Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tunaendelea kupiga story na wadau wa soka kutoka hapa Mbagala. Hapa ni rangi tatu. Na huyu ni mdau wa soka ambaye bila shaka anajieleza, Young Africans Sports Club, ambapo amevaa uzi wa kimataifa msimu uliokwisha. Msimu huu wanasubiria uzi wao. Uzi uliotoka ni uzi wa mashindano ya ndani. Tufahamu maoni yake ni nini kuhusu klabu yake. Mambo vipi?
Mambo fresh, inakuwaje mwandishi?
Kabisa.
Kama kawaida.
Majina ni nani?
Kwa majina naitwa Ahmad Yusuf Soka.
Amadi Yusuf, bila shaka ni shabiki wa Young Africans. Bwana, jezi yako ina nembo, katika nembo hapa tunaona bendera ya Tanzania. Hii inawakilisha nini?
Hii inawakilisha nchi, manake ilikuwa ni ya kimataifa ya msimu ulioisha, na tulionyesha kwamba tunashiriki mashindano ya kimataifa, na ndio maana kwa nembo ya Tanzania. Na mafanikio yake yalionekana, timu imekwenda mpaka robo finali, tulipoishia tumerudi. Kwa kifupi manake siwezi kuzungumzia msimu ulioisha, tumefunika. Tunakuja msimu uliokuja. Msimu uliokuja siwezi kuzungumzia sana Yanga, niko kama mdau wa soka, kwa sababu ndo kwanza tumeanza ligi na mashindano kwanza yamekuja. Siwezi kusema timu yangu inachukua ubingwa moja kwa moja, hapana, hii ni game na game ina timu 30. Sawa, kuna mambo, kuna kupanda, kuna kushuka. Na pia siwezi kusema kwamba timu yetu inaweza kafika nusu finali au robo finali au hatua ya makundi. Pia bado siwezi kusema hivyo. Kutokana mechi za awali nilizocheza, siwezi kusema kwamba nimepata kipimo. Kipimo nitapata baada ya kukutana na watu ambao wako kwenye level ya juu kwenye game. Sijui unanielewa vizuri mwandishi wa habari. Na la pili, nimekusikia unazungumza kuhusu swala la Yusuf Kagoma. Nataka nikuweke sawa kidogo.
Huko tutafika. Umezungumzia kwamba bado timu yako hauipi imani kubwa kutokana bado umeona mechi chache, lakini wanayanga wenzako wanajiamini kutokana na kikosi ambacho mmesajili, wachezaji ambao wana uzoefu. Tukiangazia katika kikosi cha Young Africans, mchezaji ambaye ni mgeni na ligi kuu Tanzania bara labda ni Shadrack Boka. Wewe kwa nini bado unaipa nafasi timu kwamba mpaka uone mechi kadhaa, ikiwa mashabiki wenzako tayari wanajiamini ubingwa wa ndani wa kwao, kule CAF wanaona kwamba hakuna timu inayosumbua zaidi ya Ahly?
Vizuri sana mwandishi. Unajua kuna mshabiki, kuna mdau na kuna mpiga kelele. Sawa? Mimi naangalia mpira kama mpira. Siangalii kwa sababu naipenda Yanga. Sawa? Mashindano yana ugumu wake kila hatua tunayocheza. Kuna hatua ya kwanza ugumu unakuwa sio mzito sana. Ila kila bado unapokwenda mbele ugumu unaongezeka kwenye mashindano. Sawa? Sikatai kwamba Yanga haitofanya vizuri, ila nimesema kwa mimi, kwa udau wangu mimi, maana yake siwezi kuipa asilimia moja kwa moja kwa moja kwamba nitachukua ubingwa au nitachukua FA au nitafika robo finali. Mimi kama mimi siwezi kusema moja kwa moja. Hata uongozi wenyewe haujaweka judgment kusema kwamba tutafika robo moja kwa moja. Hakuna swala kama hilo. Au tutachukua ubingwa moja kwa moja, swala kama hilo hakuna. Ila wapenzi na mashabiki tutabaki kufurahisha mioyo yetu. Lakini kikubwa maana tuangalie game zitakavyochezwa, maisha yataendelea baadaye.
Sasa ina maana, kwa maana hiyo hata mtani wako Simba Sports Club hivi sasa unampa nafasi bado ya kuwania ubingwa.
Of course lazima nimpe nafasi kwa sababu yupo kwenye mashindano na amesajili timu, tumeiona, na ameweka vijana kama mwenyewe anavyosema, na vijana wanaonekana katika picha wanacheza mpira mzuri, hauna tabu. Kwenye mpira tucheze mpira. Tuseme kwa sababu mimi naipenda Yanga tukaanza kuponda vilabu, hakuna. Simba Sports Club wanahitaji kuvumilia sehemu chache sana. Wana wachezaji wazuri, wana performance nzuri, pia wana mwalimu ambaye anaweza kutembeza soka. Ila kilichobakia ni kuvumilia sehemu ndogo sana. Wakiwa na uvumilivu wanaweza kufanikiwa, ila wakiwa na uharaka hawezi kufanikiwa, kwa sababu hata sisi tulipitia maisha magumu tukavumilia mpaka mwisho wa picha. Sasa hivi tunavyokwenda tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Na Simba nao pia wapambanie, wasikubali kusikia maneno madogo madogo. Wanaanza kupiga kelele kwa sababu ya uwanja. Uwanja hauchezi mpira, mpira unacheza mguuni. Hata kama unacheza shimoni, kama unaweza utaweza tu. Kwa hiyo Simba sipondi, naipa asilimia nayo kutetea taji la ubingwa, kwa sababu amepoteza miaka mitatu, msimu amesajili, lengo lake ni kurudisha ubingwa. Ndio hivyo.
Tuje kwenye swala la Yusuf Kagoma. Picha yako wewe, taswira yako ni nini kwenye hili swala?
Yaani picha yangu na sura yangu nakuja pale pale kwamba ni viongozi ambao wanawamiliki wachezaji bado wanakuwa na propaganda pande mbili. Umeshanielewa vizuri? Huwezi kufanya kitu pasipo kumshauri mwenye kitu. Uongozi wa Singida ulikuwa wamshauri Yusuf Kagoma. Bwana mdogo, kuna ofa imekuja kutoka Yanga Afrika. Unasemaje? Uko ridhaa ama uko vipi? Yule mwenyewe pia ana uwepo wa kuangalia. Sawa, ofa imekuja, ninaweza nikacheza pale au sitoweza kucheza? Maana akishindwa kucheza hatakubali ile ofa kwa mwenye kujielewa kwenye kucheza. Lakini viongozi wa Singida wakahitaji pesa kutoka kwenye klabu ya Yanga. Pesa ilikwenda Singida.
Sawa. Baada ya kwenda pesa kutoka mzunguko wa Yanga kwenda Singida, yule mchezaji kama mchezaji hajui kinachoendelea ni nini. Wakampa tu maneno chini chini, bwana kuna Yanga amekuja, sisi tumekaa nao chini tumezungumzana, itabidi uende Yanga. Mimi siwezi kwenda kutoka na mimi naangalia maslahi ya kazi yangu. Wakaja Simba Sports Club. Bwana sisi tunahitaji uje kwetu, tunataka huduma yako. Akapima yeye mwenyewe bwana mdogo mzani, akaangalia kabisa mzani wa Yanga na mzani wa Simba Sports Club. Na uhakika moja kwa moja kwamba nikienda Simba na Prov, manake naanza kikosi cha kwanza live moja kwa moja. Nikienda Yanga kuna wakati inabidi mimi nisubiri sana kwa sababu kuna watu pale wana uwezo zaidi ya mimi na bado wako benchi. Nikienda mimi nitakwenda kuwa vipi? Nitakwenda kukaa benchi. Yusuf Kagoma akachukua maamuzi yaliyokuwa sahihi kwangu mimi. Alichukua maamuzi yaliyokuwa sahihi kutokana na nini uwezo wake, akaenda Simba Sports Club. Ila viongozi wa Yusuf Kagoma ndio wamemfelisha na ndio viongozi wanaosababisha mpira Tanzania kila siku uwe na kelele sana katika nchi yetu.
Kagoma kapima upepo pale, nikienda kuna tanki Khalid Aucho. Kwangu mimi itakuwa ni ngumu sana.
Awasile Satame jana alisema siku ya tamasha lao kwamba Yusuf Kagoma ameangalia kule hataweza kucheza. Hakuongea vibaya Ahmed Ally. Amepima kwamba kule mimi nikienda sitoweza kwenda kufanya nini? Kwenda kucheza. Alichokifanya ni kitu sahihi kwake. Ameangalia maslahi ya mpira wake, ameangalia mpira sasa hivi ni biashara. Hakuna kuongopeana. Sio eti kaa hapa nitakuwa milioni 60 alafu kucheza uchezi. Sio kweli. Hata Shua Boy sasa hivi anatoa maoni kwenye mitandao kwamba kazini kwake tayari kushakuwa kuna kazi, kuna watu wanne na wote wamemzidi yeye uwezo. Tayari kashajua kabisa kwamba hapa sasa hivi kazi imeshakuwa nini? Imeshakuwa ngumu. Ndio kitu ambacho amekiona Yusuf Kagoma kwenda Simba. Kilichobakia kwenye meza sasa ni kati ya uongozi wa Yusuf Kagoma na klabu ya Yanga. Yanga kama Yanga hawadai kwamba yule mchezaji wetu. Tunadai haki yetu. Sijui unanielewa vizuri mwandishi. Tunadai nini? Haki yetu. Kwa sababu wasiojitambua watasema oh, Yanga adai mchezaji Yusuf Kagoma. Kwenye orodha Yanga Yusuf Kagoma yupo kwenye daftari kusema huyu ni mchezaji wa Yanga. Sijui unanielewa vizuri. Hajatangazwa, hatujaambiwa kwenye mitandao. Hata Ally Kamwe hatujamsikia kwenye media akizungumza hivyo. Yanga na Singida wanadai mafao. Na mafao yanadaiwa nani? Ni uongozi wa klabu ya Singida, sio Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma yuko huru, wamwache wasimbane. Wamwache acheze mpira kama ilivyokuwa. Yanga na Singida sasa wabanane wenyewe kwa wenyewe. Ila sasa viongozi wote wa nchi yetu wanaosimamia michezo inatakiwa wawe makini kwa wachezaji ambao wanawasimamia. Wanawaharibia ajira zao, wanatoa utovu wa nidhamu na wanatoa nje ya michezo.
Kuna sehemu nimesoma bwana, wanasema hii kauli ya ubaya ubwela ilifaa waishi nao Young Africans kwa sababu mnasubiri jambo likishakuwa liko vizuri ndio mnaenda mnaingiza sa mambo kupindisha, kuvurugua mambo. Swala la Kagoma tayari ameshacheza ndani ya Simba Sports Club na watu wameona performance yake. Kuna sehemu nimesoma mchambuzi Hans Rafael aliandika kwamba za ndani, sio taarifa ambazo za kuthibitishwa kwa sababu ameandika yeye kwamba Young Africans wanataka hata hizo pointi ambazo wamepata Simba Sports Club kumtumia Yusuf Kagoma wapokonywe. Unaona hili swala liko sawa?
Hansi ni mchambuzi kama wachambuzi wengine. Na wewe ni maoni ya kwake yeye, sio maoni ya shirikisho. Na wao sio maoni ya TFF. Huwezi ukamnyang'anya pointi Simba kwa kutaka kwa Yanga. Inabidi kwanza uwe na vigezo ambazo vinakizi. Yanga adai pointi za Simba nyang'anywa na vigezo gani? Maana kama Yusuf Kagoma ingekuwa sio mchezaji halali wa Simba asingecheza. TFF anajitambua japo ukweli zao fupi, lakini asingecheza. Umeelewa vizuri? Kwani Lameck Lawi anacheza mpira sasa hivi? Si hayupo kwenye michezo kutokana na sakata lake limekaa vibaya. Lakini Yusuf Kagoma anacheza kutokana na mchezaji halali wa Simba. Yanga ninachoshauri kama mimi maana yake ningekuwa ni kiongozi, sio kumzuia bwana mdogo acheze mpira, mwache acheze mpira. Wewe dili na hao waliokula pesa yako, hao ndo matapeli kwako wewe. Ili kesho ujifunze makosa kupitia haya. Ubaya ubwela waachie wenyewe Simba, ubaya ubwela wao. Sisi kauli yetu ni ile, wewe uogopi. Sawa, wewe uogopi. Ubaya ubwela waachie wenyewe. Ahmed Ally kasema ubaya umerudi maana yake. Sasa kama ubaya umerudi, tusione kwamba tunataka wachezaji kutoka kwao wakasema wao shana tu sisi tuko vizuri, wanataka kutunyang'anya. A kisoka inakuwa hivi hivyo. Twende kimpira zaidi. Tukitaka kimpira tucheze kimpira zaidi.
Yanga lakini sasa iko full mziki, wachezaji wa ndani. Sasa kwa nini tena swala la Kagoma mnakuwa mnalishikilia? Kiachana naye tu katika muda huu kama ulivyosema, labda wangebanana wao kwa wao kwa sababu wachezaji wametimia.
Yaani kwa jinsi nilivyosikia jana vyombo vya habari na kwenye michezo, sikusikia kwamba Yanga wanamzuia Yusuf Kagoma asicheze mpira. Ila Yanga walidai kwamba wanataka haki. Umeelewa vizuri? Yanga anadai haki. Sio kwamba Yusuf Kagoma asicheze mpira. Yanga wachezaji ndani mbona wako wengi sana na Provo kama kawaida. Nimekutolea mfano mfupi. Shua Boy ana kiwango aina gani anakaa benchi? Ana uwezo Shua Boy kucheza? Mkule ana uwezo wa kucheza? Anacheza lakini anatokea benchi. Kina Mudasiri wanaanzia benchi. Farid Mussa mimi pekee namsahau, anaanzia benchi. Sio kwamba hawachezi, wanacheza, wana profu na matokeo wakicheza uwanjani unayaona. Umeelewa vizuri? Yusuf Kagoma wamwache acheze. Yanga na Singida ndo wamalizane. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye alishaona mimi nikienda Yanga nitachelewa kupata nafasi na bado mimi nahitaji kucheza, sihitaji kukaa chini, nahitaji kucheza.
Kama anahitaji kucheza, lazima ateue klabu ambacho kinaweza kumpa nafasi ya kucheza, ikiwepo ni Simba Sports Club.
Neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka?
Neno la mwisho wadau wa soka, hapa ni kijiweni kwetu. Kila asubuhi tunakutana hapa. Neno la mwisho tunakutana kwenye video kama hivi, inatakiwa tuzungumzie soka. Sio kwa sababu nimevaa nembo ya Yanga nizungumzie Yanga. Mpira huko hivyo. Tuzungumzie soka kama lilivyokuwa soka. Leo hii tukija tukutana hapa, tunapiga kelele kwa vitu viwili. Tunapiga kelele kwa Yusuf Kagoma, tunapiga kelele kwa sababu ya uwanja wa nani wa KMC. Ule KMC sio uwanja, ni mali yao, ile ni mali ya manispaa. Mali ya manispaa maana yake anaruhusiwa kutumia mtu yoyote. Sio, unanielewa vizuri? Mali ya manispaa anaruhusiwa kutumia mtu yoyote. Hivyo leo Azam karuhusu mtu yoyote kwenda pale kucheza, manispaa itakataza? Haiwezi kuzuia. Kwa hiyo Simba Sports siangalie uwanja, iangalie tunajipanga vipi katika mashindano. Ikianza kuangalia viwanja na kwanza kuongea mambo mafupi, watakuwa wanajitoa kwenye move ya michezo, wataanza kuongeza vitu vingine ambavyo havieleweki. Maana washaanza. Mataka kuja kufukia uchawi chini ya kapeti, mara hivi uchawi hauchezi mpira. Sisi tunaelewa vizuri, uchawi hauchezi mpira. Ingekuwa uchawi unacheza mpira, kina Shabalala, kina Shomari Kapombe, ndio nakwambia ukweli leo, kina Shomari Kapombe wa gani? Mimi mtoto wa Kilwa. Kila asubuhi walikuwa wanakuja Kilwa kwa babu. Mpaka leo wana nini? Kina Shomari Kapombe, kina Shabalala, kina Shimanula, kila asubuhi walikuwa wanaingia pale na gari. Mpaka leo nakuja kuona niko Dar es Salaam na machoni mwangu live kabisa kwenye viwanja. Wana nini? Mpira unachezwa chini, sio uchawi. Wasiamini ushirikina. Sio, unaelewa vizuri? Mpira uchezwe ukiwa hadharani. Mimi nimeishi hapa ndio mwandishi.
Sana bwana.
Haina tabu.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.